Leo tumeona.
Kwani kuna nini?
Nimeingia hapa na kuona upo busy na simu, umenisalimia.
Yaani wewe utakaa bila kugombana na mimi pale. Kuna nini kaka?
Nimeongea na shangazi ukakae naye, mimi nimekushinda.
Mimi siwezi kwenda huko, utaenda wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe tu unamjua shangazi yangu alipokuwa mkali. Mimi siwezi.
Karibu.
Asante.
Ingia hapa kwa wazi.
Ah, kaka.
Oh, karibu.
Upo?
Ah, Sako.
Ah, aisee.
Karibu mwanangu.
Asante mwanangu.
Tupo bwana.
Vipi lakini? Uzima upo?
Shwari, karibu. Wa kutosha bwana.
Na umetulia kaka.
Ah, tupo karibu.
Asante kaka.
Kuwa huru mwanangu.
Dada, habari?
Salama.
Uzima upo?
Ah, karibu Sako, karibu.
Mwanangu, jua kali huko.
Tupo mwanangu.
Asante. Ah, kaka, jua kali leo kaka.
Na najua uko mwenyewe nimetoka sio muda.
Acha.
Ah, kwako Ah, wewe kuwa huru, maji hapa wageni.
Vipi? Naweza nikapata maji. Hata maji ya kunywa mwanangu nataka.
Neema, mletee kakako maji.
Eh, huwezi kwenda kuchukua maji.
Maji mgeni aende mwenyewe.
Eh, bana, unanichosha.
Ah, Neema. Ngoja nikuchukulie maji eh.
Ah, kaka, acha tu, acha tu.
Ah, vipi?
Acha tu.
Hautaki tena maji?
Acha tu kaka. Wewe acha. Acha tu.
Poa mwanangu.
Okay.
Vipi umefanikisha?
Ah, ule mzigo asee nimefanikisha kabisa.
Ah, uko tayari.
Upo tayari kabisa.
Yaani katika wafanyakazi na waelewa pale kwenye kampuni pale ofisini.
Ndio.
Yaani wewe ni namba moja. Na wewe naomba uniombee mafanikio. Kuna hali tu takuwezesha, kuna sehemu utafikia.
Ndio, ndio.
Ila hamna noma, kwa kuwa mzigo upo, ukipata nafasi utaleta.
Ah, hamna shida.
Sawa.
Wewe utanicheki tu kwenye simu, nitawakilisha.
Hamna shida. Wewe ukipata tu nafasi njoo hapa, si nyumbani. Wewe kuwa huru.
Sawa sawa. Basi ngoja nielekee kwanza.
Hamna shida mwanangu, karibu.
Asante.
Sawa bwana. Unazingua. Yaani mgeni anakuja siku moja anagundua wewe una nani, una tabia gani? Anagundua unakijaribu kujirekebisha, uwe na heshima kidogo.
Wewe, kuna mteja anataka mandazi mawili, mpelekee, yuko juu hapo.
Upo sehemu gani?
Hapo juu.
Ah, ngoja nimpelekee sasa hivi. Nimpelekee mteja kule mandazi anataka. Sasa ngoja nimpelekee sasa hivi. Haya. Dada, habari za hapa?
Salama.
Safi. Nimeambiwa kwamba nikuletee mandazi, ndio wewe?
Wewe saa ngapi sasa?
Saa 11.
Na uliambiwa saa Tuone kwanza. Funua. Kwa hiyo wewe umeona hii sura ya kula vitu kama hivi.
Si nimeambiwa unataka.
Kwa hiyo ukiambiwa nataka ndo unaleta vitu kama hivi. Kwanza inaonekana mchafu, yani unanuka, yani sikuelewi kwanza. Wewe mhudumu kweli? Wewe mwenyewe mbona ovyo kwanza toka. Pisha bana.
Kwa hiyo ununui mandazi?
Hausikii? Mbona nitia kichefuchefu? Pisha. Au kama una shida na hela zako niambie nikulipe. Njoo chukue kwanza, hebu uondoke. Shika. Shika. Watu wengine sijui hata wapoje jamani. Kuharibiana mudi tu. Yaani kama hana wazazi vile.
Nakuja.
Umefika kumbe. Vipi lakini?
Nimefika. Ah, safi.
Mishe zinaendaje?
Ah, mdogo mdogo.
Ni kwema utokako.
Ah, sio kwema. Sio kwema kivile.
Kweli nakuona ise, unaonekana mtu wa mawazo ise.
Ah, kwa kweli ndugu yangu siku ya tatu hapa sijampata hapa kijijini.
We, sasa utampatia wapi?
Siku ya tatu hii sijaonana naye. Sasa sijui hata kwa kumpatia hapa kijijini, mimi mwenyewe ni mgeni kama unavyoona.
Unajua kaka, afadhali tu ungekuja na picha. Ungekuja na picha ingekuwa rahisi kumpata. Lakini ulivyokuja tu hivi bila picha yake ni kazi. Make hapa ungenionyesha picha, kama ungekuja nayo ingekuwa rahisi. Tungempata.
Kumpata, nishazunguka sehemu nyingi, wananiambia ndio hivyo. Sema picha yenyewe ndio sikufanikiwa.
Kaka, ila usiwazi. Wewe endelea tu kumtafuta, usichoke. Ipo siku tu mtaonana. Mimi nahisi yuko humu, utampata.
Sawa ndugu yangu, nashukuru.
Kaka, wewe endelea tu kumuomba Mungu. Ipo siku atapatikana. Tu ni kumwamini tu Mungu. Huyo kaka yako wala hajafa, yupo kabisa. Ataonekana.
Mambo vipi?
Safi.
Vipi mwenzako unasemaje?
Ah, ana usemi yupo ndani.
Unaonaje?
Amefanya nini sasa?
Anatubana kwenye kazi zetu,
Anakubana kazi gani hapa?
hatupati chochote. Tufanye mpango ili tumtimue bosi, akija hapa kute kimeeleweka.
Ila wewe
Ndio.
kwani amekufanya nini? Tuachane naye.
Ngoja kwanza nimuulize tuone basi.
Haya.
Ngoja nimuulize. Vipi? Kwema?
Ah, kweli.
Tuone mauzo leo basi.
Niambie kama nani.
Kama nini? Hauna hata 5,000 hapo basi.
Wewe fanya kilichokuleta hapa.
Sawa.
Au mengine ya kuhusu.
Ah, unajifanya jeuri. Na bosi lazima nimwambie hapa, lazima kazi uache.
Vipi mdogo wangu, mbona umekuja hapa hamna kusalimia, huko kimya, kuna shida gani?
Yaani kazi ilikuwa hatari, si unajua tena changamoto za kazi.
Mm.
Mfanya kazi mwenzangu yule, simuelewi.
Mm.
Yaani sijajua kwa nini ananifanyia vile.
Mm. Pole sana mdogo wangu. Kwani hizo taarifa bosi wako anajua?
Hajui cha kwanza yule anamwamini sana.
Mm. I say, lakini usijali mdogo wangu, hizi ni changamoto za maisha. Cha msingi vumilia, hizi changamoto zote zitaisha, hata bosi wako akijua, Mungu atakutetea mdogo wangu, unasikia?
Sawa.
Wewe endelea kuvumilia, pambana na kazi, Mungu atakusaidia.
La, ni hicho tu. Si unaelewa tena.
Mm.
Ukiwa na mawazo ndio maana nimekuja hapa bila kukusalimia ila samahani.
Pole mdogo wangu, ni hali ya kawaida.
Da.
Nimeona huko umekuja vibaya. Pole.
Vipi kazi hapa zinaendeleaje?
Ah, hapa mishe kama unavyoona mambo mengi, wateja hamna, ndio hivyo tunakauka.
Ila na mwenyewe hapa upo vizuri ila
Eh, eh.
mimi nikiangalia tu ndizi hapo naweza kala hata moja ila hizi ni biashara, wewe acha tu.
Usijali mdogo wangu, ni kawaida.
Haya sawa. Mimi nimekuja kukutembelea tu na mawazo yangu ndo haya.
Pole, usijali, lakini wewe endelea kuvumilia tu, Mungu atakusaidia.
Ila sawa. Leo nimeshinda na njaa. Natamani ndizi.
Ah, hapana, hakupa hata moja mdogo wangu, chukua ule upoze hata njaa.
Da, nashukuru.
Haya,
Nitachukua wakati naenda. Ngoja nikae kwanza.
haya,
Maana sasa hivi sitaki kurudi kazini. Kuna changamoto nyingi kwanza. Ngoja nitulie kwanza hapa.
haina shida, mi niko bize na kazi mdogo wangu.
Wewe endelea tu huko.
Haya, haya.
Ona. Yaani unaangalia hawa mapolo afu mmekimbia sauti.
Sasa kuhusu nini bro?
Sasa mmekimbia bado unaangalia hivi.
Timu ni timu aise.
Nakwambia njoo wananchi.
Siwezi.
Alafu ulivyo mrembo hivyo ungekuwa mwananchi. Hivyo unazeeka mapema, wewe tulia uone.
Ukute wananchi hamna mapisi aise.
Sasa
Mshafeli.
ungekuwa wewe kule ungekuwa ila kwa hao wanani mapolo hamna.
Mshafeli na hatuamini.
Alafu leo shangazi anakuja.
Toba.
Ndio nakwambia, nilikuwa sijakwambia hizo za ndani shangazi.
Kwa hizo ndo za ndani. Yaani hadi mudi ya simu imekata.
Na hamu yeye mwenyewe ndo kanipigia anakuja.
Ai. Bro, najua wewe ni mbea. Ukumwambia kitu.
Sijamwambia chochote.
Acha aje.
Odi.
Anti.
Odi.
Fungue unauliza.
Karibu.
Asante.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Za nyumbani? Nzuri. Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Asante.
Wow, Nuru, karibu kwetu.
Shangazi. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, tupo karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Mnaendeleaje hapa?
Shangazi karibu.
Asante.
Ulikuwa hatuja kuandalia chochote maana umepiga simu saizi unakuja na saizi umeingia.
Nilikuwa nimetingwa ndo maana sikuja kwa wakati.
Karibu shangazi.
Asante.
Karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Asante. Kakako ameniletea malalamishi kwamba mnashindana shindana hapa. Shida nini?
So kweli yani.
Kweli? Acha uongo, niambie mi shangazi yako ndo nimekuja sasa.
Hamna kitu.
Tuko hapa kakako venye havielewi. Najua kabisa saizi umeshakuwa, hata muda wa kuolewa umeshafika. Hata waume zako huko utawafanyia hivyo kweli? Eh? Mwe mnaishi vizuri.
Shangazi anakuambia unaongea unajifanya uko busy na mtoto njoo.
Hamna anti anakutania kaka ni muongo. Kwa kaka umempigia anti simu afu nakataa.
Nimempigia wapi? Taarifa zako zipo sehemu nzima.
Neema, saizi umekuwa, kuwa makini, huwe unaishi vizuri na kaka yako. Muda sio mrefu utapata bwana ukaendelee kuishi huko maisha mazuri. Ukiwa na kiburi huwezi ukashika nyumba. Sawa?
Sawa anti.
Ni hilo tu basi.
Sawa, umeelewa? Sio sawa, unakubali anti atoke hapa uendelee.
Nishamuelewa.
Sio nikitoka hapa tena nisikie simu huko. Halo shangazi, ni hivi na hivi na hivi. Sipendi mimi kusikia hayo.
Shangazi mimi saizi akinishinda anakuja kwangu. Mimi saizi sitaki makesi.
Sawa. We njoo tu.
We sawa kabisa, uje nyumbani kwangu.
Atakuja ukae naye.
Sawa. Uje ajirekebishe, najua hilo. Na hapa mnaishi vizuri, hakuna kitu kinachowasumbua.
Tuko poa kabisa anti.
Unajua changamoto za hapa. Kimbelembele.
Msibishane, naombeni mnieleweshe vizuri.
Shangazi, hapa si tunaendelea vizuri. Sema kuna changamoto ndogo ndogo ambao msumbufu ni huyu, ila hizi za huyu sio changamoto, maana atazirekebisha. Na wewe ukiwepo kama amekosea atakuwa anakushirikisha.
Sawa.
Ila hapa tunaendelea vizuri.
Basi hamna shida.
Kila kitu shangazi hapa kinaenda vizuri.
Haya, sawa basi mimi ngoja niwaache.
Ah, shangazi mapema hata kula ule.
Tutaonana, karibu kwetu.
Ah, tutakuja shangazi.
Haya,
Haya, karibu.
Karibu.
asante. Haya, twende. Unabaki?
Anti, karibu. Asante.